Zari the Boss Lady kwenye skendo mpya tena ya kimahusiano, na mara hii hapa ni kutoka huko huko kwa ndugu zake Uganda. Wameamua kumuonyesha kwa sababu juzi kati aliwasifia sana kwamba bwana, ndugu zetu Uganda huku hawanaga kabisa tabia za kibongobongo, kupiga piga umbea, kusingiziana vya kusingiziana, eti kuongelea maisha ya watu. Lakini Uganda pia wamemuonyesha Zari the Boss Lady kwamba oya, si wenyewe pia huaga tukai kinyonge, Zari usitufanyie hivyo. Sasa ziko peji kadhaa kutokea Uganda ambazo zinajihusisha na mambo fulani hivi za udaku. Yaani huu ni udaku ule ambao kiukweli hata kiubongobongo sijaona kama kuna peji zinaweza zikafikia hii hapa hii. Eti Zari the Boss Lady kudeti na Juma Lokole. Lakini pia Zari the Boss Lady hajakaa kimya kwenye hili hapa. Ameamua kujibu. Sasa sijajua kama hawa Uganda hawajapendezewa juzi kati baada ya kusikia Zari the Boss Lady akisema kwamba Uganda hawanaga tabia za kibongobongo, yani kuongelea maisha ya watu. Wameamua kumuonyesha kwamba mama, si tuko active pia, haya mambo tunayaweza. Lakini pia nimeona Juma Lokole amejibu chini ya ile caption, lakini Watanzania pia nao wamekuja nayo kwao. Kwa hiyo nitakachokifanya hapa, vile ambavyo muda wangu utaniruhusu ndivyo ambavyo mimi nitakupatia kile ambacho wewe unatakiwa kukipata. Moja, fahamu hiyo kwamba tayari hii peji kutokea Uganda wamefanya la kwao, wamemweka Zari the Boss Lady sehemu moja na Juma Lokole, na wamezungumza wakiwa na ushahidi kabisa, yani hawajapapasa macho wao, wamethibitisha kabisa kwamba Boss Lady Zari the Boss Lady. Sasa hapa wameandika Kiuganda, kumbe walikuwa wanamaanisha kwamba yeye na Juma Lokole wana date. Sijui kama nitaweza kusoma, utaniwia radhi kwa chochote nitakachokisoma hapa kama nitakuwa nimetukana, kwa sababu mimi nataka nifanye kitu fulani free hapa. Sasa kama nitakuwa nimetukana pia tusameane. Wao wameandika kama ifuatavyo. Du, Kiganda nitakiweza kweli? Wanasema Zari the Boss Lady. Kwanza wameanza Boss Lady, Zari the Boss Lady. Hapa ameweka maandishi wameboard kabisa, ni makubwa yasomeke vizuri. Halafu hapa mbele wameandika maandishi yasomekayo kama ifuatavyo. Wanasema yafunyeyo olulenzi olupya. Hapa ni hatari, but nafikiri kama unatokea Uganda huko unaweza ukawa umeelewa kidogo na ukatufafanulia hapo. Kama nimechapia pia tuwekane sawa bwana. Unajua lugha hizi tunajaribu tu kuweka vitu sawa. Narudia tena, kama nitakuwa nimekosea tu yani lazima, but lengo langu lilikuwa ni uambulie basi hata kidogo. Kama nilivyosoma ndo hivi ilivyoandikwa, yafunyeyo olulenzi olupya, Boss Lady Zari the Boss Lady got a new boy. Hivyo ndivyo walivyoandika hapa chini. Sasa kuna hiyo ngeli ambayo najua utakuwa umenielewa. Hapa ndo ameandika sasa Zari the Boss Lady got a new boy. Zari akaja hapa down na amejibu. Zari naye kapiga Kiganda hapa mwanzoni, ameandika mbu kapo. Jamani kwa kweli naomba nisisome. Yaani nimeshindwa kuambulia, but spelling ziko MBU, lakini hapa mbele ni kapo na ameandika do you even know this guy? Hapa mbele kama ameshangaa hivi. Yani kwanza nawauliza hivi, hata mnavyoandika hiyo kichwa chenu cha habari kwamba Zari anamdeti Juma Lokole, anasema hivi mnamjua hata huyu kijana kweli nyinyi mnayemwongelea kwamba mimi na date naye? Jamani sijui ana maana gani Zari the Boss Lady. Sasa Juma Lokole cause ni bro ambaye pia hanaga kubwa wala dogo, ameona wasimchukulie poa watu. Afu Juma Lokole hizi mambo za watu kumchukulia kama bwa bwa hivi, yeye ashachukuliaga ni vitu vya kawaida tu. Kwa nini nimezungumza hivyo? Baada ya hapo Juma Lokole amechukua hii ameiposti kwenye kurasa yake pale, kama Zari alivyoijibu na vitu kama hizo hapo. Amekuja ameshangazwa kwanza kwamba ka Uganda hata kama mnatamani kufanya umbea hamwezi. Mjeni, anawaambia kujeni Tanzania tuwape umbea au tuwape tipsi za kupiga umbea. Mbona mnapuyanga hivyo? Kweli mimi na Zari the Boss Lady kudeti kweli, kuwa kwenye mahusiano? Hasa hapa Juma amemuonyesha jinsi gani inauma vile ambavyo wauaga wao wanapenda kuongelea skendo za watu au maisha ya watu ya mahusiano. Naye amemchoma kidogo hapa, ameonyesha jinsi gani pia hajapendezewa. Sasa naye mwenyewe anashangazwa Watanzania sasa na majibu yao. Oh my God. Huyu hapa anasema jamani hapa kweli kuna mazuri kweli. Sema nini, ngoja nipite na hizi mbili tatu. Kuna kitu utanielewa tu hapo, utajua Watanzania wanamchukulia vipi Lokole. Huyu anaitwa Asma anasema hivi Uganda wanajua kama wanayemuongelea, yani Juma huyo sasa ni mwanamke mwenzake Zari. Du, haya bwana Asma. Huyu hapa mwingine anaitwa Rashidi, yeye anasema hey, Kweli kweli azma hey, kweli dunia simama nishuke, mpaka Juma kuwa na mahusiano na mwanamke hivi. Sema nini? Kuna hizi comment nyingi sitapita nazo kwa zina matusi mengi sana, ila nataka nifahamu pia hivi kibongo bongo watu huwa wanamchukulia vipi Lokole? Mbona kama jamaa anachukuliwa kama sio vile, yani kwenye ngo zetu zile, unajua zile, au vipi? Sema nini, mimi nikuachia wewe pia uzungumze na mimi sasa hivi kupitia press ya maoni hapo down ya trend saa, cause nimekupa kile ambacho nilitamani ukifahamu. Hivyo ndivyo Uganda walivyoamua kumgeuka Zari the Boss Lady leo, yeye kudeti na Juma Lokole wa kuitwaga Lokole. Bora angefanya na Jux bwana, juzi kati, kwani hawajaona Uganda? Nyi Uganda nyie bwana. Sawa bwana, basi afanye hivyo. Inaitwa Hot Chamber, mimi naitwa Samba, na subiri pia kuona jumbe zako juu ya hiki ambacho Uganda wameamua kumuonyesha Zari the Boss Lady. Yes, alisema aongeleagi maisha ya watu wa Uganda wamemwonyesha. Hii hapa ni moja kati ya siku nzuri na poa pia kwangu kwa kukaa karibu na TV yako ya Hot Chamber. See you next time.